So market structure ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, unatakiwa ukijue wewe kama trader. So in this video nitaenda kuwa very plain kuhusiana na hiki kitu. Sitotaka kuingia sana deeply into this topic kwa sababu tumeshaongelea sana. So for today ambacho naenda kuelezea ni wapi ambako unatakiwa ufanyie kazi sana sana kuhusiana na market structure, kwa sababu it's a very wide topic na hatuwezi tukaanza kuongelea yote sasa hivi, hatutamaliza muda. Kwa hiyo kwenye video ya leo, sababu I'm dealing with beginners, wale ambao ndo tunaanza sasa kujifunza jinsi ya kufanya trades hizi na kufanya analysis, kuweza kuyasoma masoko vizuri, tutaongelea kuhusiana na zile basic price movements, trends, break of structure na change of character, support and resistance pamoja na key level zones. Na in the next video ambayo itakuwa ni itakayofuatia baada ya this part, nitaongelea kuhusiana na liquidity pamoja na multi time frame analysis. Hi, my name is Amos George na tupo hapa katika hii trading academy ya kwetu ambayo tunajifunza how to trade and how to invest kuanzia a beginner stage mpaka a pro stage, and this is another lesson, so let's get into the lesson. Okay, so kwenye market structure, kama nilivyosema kuna vitu vingi vya msingi. Ukiangalia basically a simple graph kama hii tuseme, sawa. Unaona inakuwa na vitu vingi na huwa tunasema masoko yanaongea. Every price movement explains something, na vitu havitokei kama vinavyotokea tu, ni ghafla tu, hapana. Kunakuwa na vitu vingi ambavyo vinaisababisha hiyo market iweze kutokea hivyo, na tuweza kuviongelea. Kuna masuala ya fundamental analysis pamoja na masuala ya technical analysis, kuna masuala ya forex trading na wale ambao wanafanya cryptocurrencies and other things, unakutana na vitu kama on-chain analysis vinavyodeal na masuala ya blockchain kule, lakini markets zote zina move, I can say, in the same way. Kwa hiyo if you learn the basics za market structures zitakusaidia sana wewe mwenyewe kuweza kufanya ile analysis yako vizuri. Na kitu cha msingi cha kwanza ni kujua hivi mishale na nini, tumeshavijua vinavyoitwa, tumesema vinaitwa candlesticks. Sawa. Kwa hiyo wakati wa kufanya analysis yako ni muhimu sana kuweza kuzichora zile swings. Na hizi swings ni nini? Swings ni ile sehemu ya mwisho kabisa ambapo ile price yako imeweza kutokea. Kwa mfano tukichukulia hapa imeweza kufika, I mean, tukichukulia hapa there's a certain place hapa hivi unaona kwamba price ilifikia maeneo ya hapa hivi. This tells us something. Sawa. Kuna another one ambayo naweza nikaichora kwa huku hivi chini. Sawa. Unaiona? Zipo nyingi mno, sawa, ambazo zinakuwa zinaelezea kwamba soko likifika sehemu fulani linakuwa limeishia hapo. That's a swing. Sawa. Candles zako ukishazijua kwamba mimi candle yangu imefika mahali hapa, ninajua kabisa kwamba hapa price yangu either itaenda ku react kwa kugeuza au kwa kuendelea na ku break ile swing yako husika. Sawa, kwa kuna internal swings na external swings, lakini cha muhimu kwanza ni wewe kuweza kuchora tu zile external swings, zile swings kubwa kubwa kabisa, ni kwamba price ilipofikia zimefikia hapa na price ya huku juu imefikia hapa. Ukishachora hapa hivi, which means vitu vyote ambavyo vinafanyika humu katikati ya hii range vitakuwa ni vitu ambavyo vitakusababishia wewe kuweza kujua what's next in your analysis. Sawa, ambapo kwenye the next part tunakuja kuongelea kuhusiana na hiki kitu ambacho ni trends. Trends nishaziongelea, so nitazigusia tena sababu kule nilipoongelea niliongelea trends mbili tu na nilikuwa na maana yangu, niliongelea uptrend pamoja na downtrend, lakini kimkakati zaidi trends zipo zimejigawanya katika aina tatu. Trend ya kwanza ni tuanzie na downtrend. Downtrend ni ile ambayo ni trend ambayo unaziona lower lows zinakuwa formed now and then. Sawa, tukiangalia hapa unaona kulikuwa kuna high ikatengeneza a certain low. Sawa, hapa hivi ikaja tena ikashuka ikatengeneza another low, unaiona hapa. Prices zikapanda kidogo zikaja zikatengeneza another low, unaiona hapa hii price ilipofikia. Zinaendelea zinatengeneza lower lows, lower lows. Kwa hiyo ukiangalia there's a certain direction ambayo wewe mwenyewe ukiiona ni kama vile inatoka huku hivi inashuka wapi? Inashuka kwenda chini. Sawa, this direction hii inatengeneza a downtrend. Another trend ni trend ambayo ni a range trend. A range trend zenyewe zinaenda sideways, haikai kwenda juu, haikai kwenda chini. Mfano mzuri ukiangalia this place here, sawa, This is a certain range ambayo tunaiona hapa. Sawa, katikati huko prices zilikuwa hazipandi juu, hazitengenezi high lows, high highs, wala hazitengenezi lower lows. Sawa, zinacheza tu ndani ya the same same pattern. Sawa. Another trend ambayo kuongelea ni an uptrend ambayo inatengeneza higher highs. Unaona hapa imepanda ikatengeneza certain high ikafikia hapa, prices zikapanda ikatengeneza another certain high ikafikia hapa, prices zikapanda inatengeneza another high ikatengeneza another high hapa, inatengeneza another high hapa, inatengeneza nini, another high hapa. This is an uptrend. Sawa, kuielewa ninatakiwa uone kwamba zinatengeneza high highs. Sawa, hayo maneno ni ya msingi sana, unatakiwa uyajue. Na wewe hata ukiwa unapitia wewe mwenyewe katika kusoma kwako utaweza kuyaona na kuweza kufanyeje kuyaelewa. Sasa the next part ambayo ni ya muhimu sana ni break of structure pamoja na change of character. Hizi ni nini? A break of structure ni when the price ina break the last high or low in the direction of that trend husika. Hii inatusaidia kufanya nini? Inatusaidia kuconfirm continuation. Sawa. I will expand hii graph yangu kidogo ili uweze kuiona and to understand what I mean. Sawa. Tulikuwa hapa tukasema kwamba this is a downtrend. Sawa. Na jinsi ya kuweza kuipata a break of structure ni when tumesema ile last high au last low in the direction ya ile trend imekuwa broken. Sawa. Tukiongelea kuwa broken in a downtrend, which means itakuwa ni the last low. Sawa, inakuwa broken. Sawa. At this point hapa ukiangalia, okay, hapa unaona kwamba prices zilishuka zikafika hii sehemu ikawa ni imetengeneza ya low. Sawa. Alafu prices zikafanyaje? Zikapanda, zikaja zikashuka, zikaizidi ile sehemu husika. Sawa, let me put it in a very good position hapa, tuseme hapa, this one will be a very good break of structure. Sawa, ukiangalia hapa prices zilifika mpaka mwisho kabisa, alafu zikapanda zikaja zikavuka zikaizidi ile position yetu husika. This is what we call a break of structure. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba trend yetu sisi itafanyaje? Itaendelea kushuka chini. Kwa ni muhimu sana wewe kuweza kuitambua break of structure. Another break of structure ambapo tunaweza tukaiona, tunaiona hapa pia. Sawa. This is another break of structure. Tumeweza kuitambua. Another break of structure nyingine zinakuja ni ndogo ndogo sasa. Unaona kuna nyingine iko hapa ni ndogo. Sawa. Kuna nyingine iko hapa pia ni ndogo. Sawa. These are the break of structures. Hiyo ni kwenye downtrend. Kwenye uptrend tunawezaje tukaiona sasa break of structure? Sawa. Kwenye uptrend sasa yenyewe tunaicholea kwa juu kwa sababu tumesema ni kwamba ikibreak ile the last high au the last low. Sawa. Kwa mfano kama hapa nikichora break of structure yangu naweza nikaichorea wapi? Hapa. Sawa. This is a break of structure. Kwa nini? Kwa sababu ile highest high ambayo ilikuwepo imeweza kufanyaje? Imeweza kuwa broken. Kwamba hapa hivi tulikuwa na high yetu ikafikia mpaka hapa, lakini baada ya kufika hapa tunaona kuna another high ambayo imekuja kufika hadi upande huu hapa hivi juu, kwamba imeweza kuibreak ile ya mara ya mwisho. Kwa hiyo hapa hivi tena tunatengeneza another break of structure. Inaweza kutengenezea wapi? Inaweza kutengenezea hapa. Sasa unaiona kuna break of structure nyingine kwamba prices zilifika mpaka hapa, lakini hii hapa hivi ikaja ikafanyaje? Ikai break ikaenda kwenye upande wa juu. Break of structure nyingine zikawa hapa, break of structure nyingine zikawa hapa, lakini prices zetu tunaziona kwamba zinafanyaje? Zinazidi kupanda kwenda wapi? Kwenda juu. That is what we call nini? A break of structure. Na most of the time tunatumia neno BOS. Kwa hiyo kama vile hapa unaweza kutumia tu neno BOS ukaliweka hapo, sawa. Au kama hutaki kuliweka hivyo, you can rename ile trend line yako, una click afu unaandika kwa juu hapa, sawa. Unaandika tu BOS. Ukishamaliza tu hivyo unaweza click pembeni, unaona imeweza kufanyaje, imeweza kujiandika hapo. So it depends na wewe mwenyewe unataka uwe unaandika kivipi, sawa. Kadri unavyozidi kuendelea haya masuala ya kuandika huku hivi utayaona, lakini cha msingi sisi tulisema ni tupate hela. Kwa hiyo jinsi ya kuipata hela ndio ni kujua sasa hivi vipi. Ujue kwanza ile candles zako, zijue zile swings, ukishazijua zile swings, yani unatakiwa tu ifuate hii. Where is it? Where is it? Where is it? Yeah, here it is. Unatakiwa fanyeje? Uifuate hii table yetu hii hapa.
Kwamba ujue zile basic price movements, trends ujue kama ni uptrend, downtrend au ni range, uzijue break of structure pamoja na nini, change of character na hivi vingine ambavyo tunaweza kufanyaje, tunaendelea kujifunza sasa hivi. Sawa. And nilisahau kuongelea kuhusu hiki kitu. Always we do not trade katika range. Sawa, ukiona prices ziko kwenye range, jaribu mara nyingi sana ujiepushe na hizo prices. Hakikisha kwanza prices zimeweza kufanyaje, zimeweza kutoka kwenye range husika. Kwa mfano kama hapo unaona prices zilitoka zikashuka chini. There's this thing, hiki kitu ambacho kimeweza kutokea hapa hivi, tutakiongelea kwenye masuala ya liquidity. Sawa, hiki kitu ambacho kimetokea hatukiongelea hicho sasa hivi. Unaona prices zilivuka hapa hivi zikaendelea, ndio tunaweza kufanya nini? Unaweza kupata trades zako husika. Now tuachane na hiyo. Sasa hivi tuongelee kuhusiana na nini? Change of character ndio kitu ambacho kinafuatia. Sasa hii change of character yenyewe inatokeaje? Hii inatokea when price breaks structure against the trend. Sawa? Ile point ya mwisho kabisa ambapo unakuta prices zinabadilika sasa. Sawa? Tulikuwa tunatengeneza lower lows kwenye downtrend, tunatengeneza lower lows, lower lows, lower lows kwamba zinaenda zinakuwa broken, tunatengeneza structure nyingine. Lakini sasa je, ikitokea pale ambapo prices sasa zimebadilika sasa, kwa mfano kama hapa, ukiangalia hapa this part here, sawa, imeweza kufanyaje? Prices zilikuwa zinashuka, lakini zilivyofika hapa zikashindwa kuendelea chini, ikaja ika break ikarudi kule juu. Sawa, hii ni change of character. This is a change of nini? Of character, kwamba prices hazikuweza kuendelea kushuka chini, zikabadilika direction yake. Hii inatumaanishia nini? Hii haitumaanishi continuation tena, inatumaanishia reversal, kwamba prices sasa zinategemea kufanyeje? Kubadilika ile direction yake, hazitaendelea tena kushuka wala hazitaendelea tena kupanda, inabadilika ile direction yake. Na sasa hivi ambacho kinaenda kutokea ni kwamba prices zinaanza kufanyeje? Kutengeneza an uptrend kama zilikuwa zinatengeneza downtrend mwanzoni. So this part hapa ni msingi sana kuweza kuzitambua. That was the first change of character. Another change of character imetokea wapi? Another change of character imekuja kutokea hapa. Sawa. We were having a very good uptrend hapa, lakini ikaja ikatokea hapa hivi kwamba badala ya prices kuendelea kupanda juu, ikaja ikaivuka ile lower ile higher low ambayo ilikuwepo hapa hivi. Sawa, imeweza kuivuka na kuweza kufanyaje? Kushuka chini. Another change of character imekuja kutokea wapi? Imekuja kutokea hapa. Another change of character imekuja kutokea wapi? Imekuja kutokea hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye kufanya analysis yako unazimark hizo sehemu, kwa sababu zitakusaidia sana kwenye kufanya ya analysis, uweze kuzijua zile break of structures, uweze kuzijua zile change of characters na uweze kujua trends zako husika. Alright, hivyo ni vitu vya muhimu sana kujua. Part ya mwisho sasa ambayo nitaongelea kwenye this video ni hii support and resistance pamoja na key levels au zones. Sawa. How do we define this? Support tuliweza kuiongelea kwamba ni ile part ambayo prices zinafika zina bounce zinarudi chini. Sawa, ni kama vile kwenye ceiling board zinafika zina bounce zinarudi chini, wewe elewe. Ah, no, I'm sorry. Support ni chini, sawa, floor yako, sawa, prices zinafika chini zinakanyaga, zinafanyaje, zinapanda kwenda juu. Resistance ndo kama ceiling board yako, sawa, prices zinafika pale hivi juu zinagonga kwenye ceiling board, zinafanyaje, zinarudi chini. So where can we, I'm sorry, nina mafua kidogo. Where can we see the points za support na resistance? Sawa, tumesema kwamba a resistance ni ile part ambayo prices haziwezi zikavuka. A good place unaona kama vile hapa hivi. Sawa, prices zikifika hapa hivi zilikuwa zina bounce zinarudi chini. Another good place ni hapa. Sawa, prices unaona zilikuwa zikifika zina bounce zinarudi chini. A point of support sasa penyewe tunaipatia wapi? Tunaweza tukaipatia hata katika sehemu hii hapa hivi. Unaona this place hii hapa ni kwamba prices zilikuwa zikifika zinatulia hapa, zinatulia hapa, zinatulia hapa. Ukiona hata huku hivi mbele prices zimekuja zikafanyaje, zinatulia katika maeneo hayo hayo, zinakuja zinatulia, zikivuka zinarudi chini kule kutafuta kwenye sehemu nyingine ya support au resistance. Kwa hiyo ukiangalia hapa hivi, this is another point of support, this is another point of support. Sawa, zinakuwepo nyingi. Kwa hiyo which means hata hapa hivi tukitegemea prices ni kwamba zikifika zikafika katika hii range hapa hivi juu, sawa, hii itatengeneza another point of resistance, na zikishuka chini zikafika hata kwenye maeneo haya hapa hivi zitatengeneza another point of nini, of support. Mwanzoni itakuwa ni ngumu kuweza kuziona, lakini baada ya kufanya mazoezi kadhaa utaweza kuzielewa. And how do you understand this? Ni kwa kufanya nini? Kwa kuweza kuzitengeneza zile key levels au key zones.
Na hapa ndo tunatumia a certain rectangle. So where are the shapes? Here are the shapes. Tukichukua a rectangle kwa mfano kama this one, inaweza ikatusaidia sisi kuweza kutengeneza zones zetu, zones za support pamoja na zones za resistance. Sawa. Kwa mimi nikianzia kwa mfano kama hapa nikatengeneza a certain rectangle, sawa, nikaileta tu nikaichora vizuri hivi. This will be my zone of resistance. Sawa. Nikichora another triangle, sawa, na let's say niichore wapi? Niichore hapa. This is another zone. Kwa hiyo why we are creating hizi zones ni kwamba we expect prices zita react zikifika katika maeneo haya. Tumeshaziona zina react kuanzia kwenye zile analysis za nyuma huko hivi nyuma, price actions za nyuma zilikuwa zinatokea, prices zilikuwa zikifika katika maeneo haya zinafanyaje? Zina react. Sawa. Hizi ni sehemu muhimu sana ambazo wewe unaweza takiwa kufanyaje? Kuweza kuzichora. Sawa. Hizi zote hizi ni sehemu za muhimu sana. Ukiangalia katika haya maeneo prices zilikuwa zikifika hapa zinafanya nini? Zina react. Mfano mzuri unaweza ukauona hapa, prices react hapa, zika react hapa, zikaja zika react hapa, zika react hapa, zika react hapa. Na kwenye ku react tunamaanisha kwamba ni either prices zitaendelea na ile direction yake au zitafanya a reversal kwenye ile sehemu husika ambapo zinaweza kufanyaje, zinaweza zikawa zimechorwa. Sawa. So we have talked about a very good introduction kwenye hizi market structure, basic price movements, trends, break of structure, change of character, support and resistance pamoja na hizi key levels au zones. Wewe sasa ni kazi yako kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya practice wewe mwenyewe uweze kuzichora na uweze kuzielewa. Sawa, you can draw them and then you send to the group pale ili tuweze kufanyaje, kuweza kujifunza pamoja na kuweza kuelekezana kwa hapa unatakiwa ichoree hapa, hiyo unatakiwa ichoree hapa. Right? Thank you so much for listening to me kwenye this video. Let's meet on the next video ambapo nitaongelea liquidity pamoja na multi time frame analysis. See you there. It was me, I was.